Leo unaitwa nani na nini siri ya ubunifu ambao umekuja nao ukivalia mavazi ambayo yanaonyesha pia umedesign kwa kutumia pamba?
Ubunifu unajielezea wenyewe kufuatana na tukio lililopo, alafu pia pamba naiamini na ninaiheshimu na nazidi kuipenda kwa sababu bila pamba hata haya mavazi mliovaa hayangekuwepo, na bila pamba hata haya mafuta yaliyo bora hayangekuwepo. Pia pamba tuliacha ni vitu asili sana. Pamba ilitusaidia mpaka wazee wetu, na ukizingatia zamani hakukuwa na hata na maumivu ya mgongo. Watu walikuwa wanalalia magodoro ya pamba, mito ya pamba, mambo mengi tumeacha kufuatana na pamba. Alafu pia kwenye tukio la leo la timu yetu ya Pamba, ni timu ambayo ina ubora, timu ambayo imekaa kwa muda mrefu ikiwa inajipanga. Sijui mnanielewa mpaka hapo hivi.
Pengine kwa siku ya leo kitu gani ambacho umetarajia kuja ukiona kwa siku ya Pamba Day?
Mimi kilichonileta sana ni kushabikia timu yangu, alafu zaidi kilichonileta ni kuja kuona, je, wana Mwanza tunaipenda timu yetu? Je, tumejipanga vipi kama itatokea timu nyingine ya kuja kucheza nayo? Je, tunaishabikia timu ya nyumbani? Wanasema mkataa kwao mtumwa bana.
Sasa tuzungumze kuhusiana na ubunifu ambao umekuja nao. Ulifikiria vipi mpaka kuamua leo kwenye Pamba Day uje katika muonekano huu?
Mafikirio yangu na kubuni hichi kitu. Nilikaa na kufikiria hivi tukio la leo la tarehe 10 linahusiana na nini? Na pamba. Timu yangu ya Pamba naiunga mkono kwa njia gani? Kuiunga mkono timu sio mpaka uwe na pesa. Kufanya kitu chenye ubora sio mpaka uwe na hela. Nikakaa chini nikafikiria, bila pamba mambo hayaendi. Ndio maana nikabuni nikatengeneza vazi hili kuashiria leo ni siku ya pamba, na hii ni pamba asili, pamba ambayo sio kwamba imechakachuliwa na mbegu zake pia, na ni asili kabisa, ambayo hata kama sasa hivi nikiamua kutengeneza mafuta inatengenezeka. Ndio maana nimeamua kwa tukio hili kuonyesha uhalisia wa pamba yetu.
Sasa tuzungumze kuhusiana na gharama. Ni gharama kiasi gani ambayo umeitumia kuonekana juu mpaka chini katika muonekano huu?
Nashukuru sana kwa kulitambua kuwa kwamba kuna gharama iliyotumika. Gharama niliyotumia ni ndefu kulingana na uchumi tulionao kwa sasa. Kwa upande wangu gharama nimetumia shilingi 300,000 mpaka kuifikisha hapa, kwa sababu hapa Mwanza kuipata ilikuwa ni shida, kwa sababu tuna muda mrefu hatulimi kwa hapa. Nikawa nimeagiza vijijini mpaka kuja kufika hapa. Changamoto nilizozipitia kwenye hii pamba, nimeagiza gari likapata hitilafu na bado tena ukapotelea mzigo ukapotelea kwenye gari, nikazidi kufuatilia. Kwa hiyo ni gharama niliyoitumia ni kubwa kwa uchumi wangu nilionao ni shilingi 300,000 kwa sababu ya timu ya Pamba naipenda, ndio maana nimeamua kufanya hiki.